Yake inatulia. Let me tell you, this is WANJIRU-USA OFFICIAL. Siongeagi saa zingine kama nina shout sana, tunaelewana? Yes, naongeaga tu pole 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 pole. Asanteni sana. By the way, this is 1 hour of connection. John Munywa, nimekuona, ingia Morio, ingia tu. Kwani kuna ubaya gani hata ukikuja unisalimie live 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 live? Morio, watu wa US karibuni sana. Wale wengi ambao hukaa nyuma ya tent hawataki kujoin, nyinyi mnakaa hapo, si muingie muongee. Hata kama hutaki mtu, ongeaga tu, unasema tunafurahishwa na hii show, hii kuna vile tunafurahi tukisikia uko hapa, unatu vibe vibe, ini alafu tuna vibe vibe. Unaona kama wewe kwanza uko hapa US na unajua uko alone, alone somewhere lonely. Guy, hii ni show yako.
Sending you money for more. What happens?
Hii ni show yako. Ah, wewe usipige makelele tena. Hii ni show yako. I'm telling you, hii ni show yako. Yes, this is your show. Welcome, welcome. Karibuni sana. Yes, welcome. Invite somebody. Invite somebody. Kama wewe unajua you need someone to talk to. Yes, this is your show. This is your platform. Therapy. Therapy kabisa. Si ndio? This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana. Sasa watu wataanza kuingia. Maana walikuwa wanashangaa Wanjiru, nini tena umeanza nyimbo? Eni, nyimbo ni poa. Kwanza hiyo ya Stella. Ai, ni Stella wangapi tuko nao jameni? Yes, Stella wanaweza kuwa either Morio ama Mresh. Eh? Mumekuwa na yeye, amekupromise, alafu mwishowe uone tu amekuondokea, ameenda, amekuacha. Oye yeye, unajaribu kuimba na Kitaita, unajaribu kuimba na Kikuyu, unajaribu kuimba na Kijaluo, unajaribu kuimba na Kizungu, unajaribu kila kitu, wewe unashindwa. Oh my goodness, do you know what is a heartbreak? Ni vile umeachwa na Stella wako. Unaona tu Stella amekuja. Kama amebebana na mtoto na Morio mwingine hapo ama Mureshi mwingine, tunaelewana? Wewe unakaa pale. Eh? We, Stella ni wengi. Stella ni wengi. I'm telling you. Welcome, welcome. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana. Ni risala la kuconnect. Jayabs, ingia Mresh. Watu waingie. Watu waingie. Kuna mtu niliona alisema up me, up me. Kama ulikuwa umesema up me, unaweza sema hivyo saizi ili uweze kuingia, kujiongea. Na please, hii ni masaa ya kuconnect. Usiseme uapiwe kama wewe uko na story ingine beside finding a Morio. That's all. Or a Muresh. That's all. By the way, Empress, how are you? By the way, listen guys, Elizabeth, nakuona. Nitakwambia tena ukae hapo gangari useme hapo mi. Nataka kusema kitu. By the way, kama we unajua una shida na kuja kwa kamera, usikuje. Kama unajua ya kwamba mimi nikishare videos zenye nina create hapa una shida nazo, usikuje hapa please. Go find another platform. Because I do share videos even suggested by TikTok after my live. Hello? Hello? He? Watu wananionyesha mambo. Ati Wanjiru, can you pull that video down? I don't do that. Niwe ninafanya kazi gani? Niwe nafanya kazi gani? For you to come and tell me, can you pull that video down? Please, if you know that this is not your connection, don't dare even say, up me. That's a big disclaimer. You can follow up. If you know that seriously this is not your platform, please look for your platform. Look for a platform for yourself. Seriously. Are we together? Yes. Yeah. By the way, yani nafanya video mimi hapa alafu mtu akuje aniambia ati pull them down. I don't do that. If you come here, you have talked, be sure umeonekana and I can still share your story. Yes. Yes. So kama wewe hutaki your story to be shared, don't even dare say up me. Please don't.
Don't. Ninaweza kuwa nikifanya kazi gani? Mimi nikifanya video zangu hapa alafu uniambie, hii niliona ulishare mahali niliongea. Don't talk. Na wenye wanakuwaga na shida ni wenye dishonest. Wale ambao ni dishonest. Si mnajua? Wale ambao ni dishonest. Mresh Jab, I need you here. Joy. Kajoy, I need you here. Maana mnaona unafuatilia mimi. Sijui kama umelala. Sijui nimekuona ukiingia hivi, sijui ukatoka na kutaka hapa. Sijui kama Orech hata pia ako hapa. Orech. Yes. Jana tulikuwa na live na nitaongea hiyo nikiwaona nyinyi wawili. Jana tulikuwa na live na Mresh alikuwa amejitokeza hapa. Aha. Haya. Oiya wako ai. Unakuja kutudanganya hapa juu juu. Let me tell you. Yes. Huh. Oh my goodness, let me tell you. We, aya ai. Niĩ njakanaga rĩmwe wa blue. Na I don't talk very hard. No. By the way, I just talk like that, but I don't expect anyone to just be praying around here. Oh yeah. Oh yes. Nitafutie connection ya quality assurance USA. Hiyo sijui ni nini. I'm sorry, my friend Brian Rob. I really don't know what is that. Connection ya kazi. Kuja hapa kwanza. Tafuta njia za kukuja hapa. Shilo, I like how you narrate your story. Goldmaster, I don't know about that, but thank you, I take it. I don't know whether I'm really a good storyteller. All I know is that I communicate. I talk. I can talk. Amichai Ben, kai marenda atia. He, hapa. Mtu anakuja hapa anatudanganya. Kavideo kake akijua kameenda on air, anakuja ati nikatoe. Nitoe nini? I don't do that. I really don't know. I don't do that. By the way, me, I'm a content creator. Wacha hivyo mnasema. Yes, I cannot be doing videos here and then you come tell me, hey, Wanjiru, hey, remove them, pull them down. Why? Eh? Mambo nitajionea. Why? Umenilipa kwanza ili ni pull down. Eh? Ha? Haya. Mambo, kama unajua wewe ni kisirani ya mtu, kama unajua wewe ukikuja hapa juu utaleta usirani wako na wewe ni wa maogo, please don't come here. Don't say up me. Chezea hapo kwa comment section. Usiwahi karibia kamera. Lakini kama wewe unajua ni mkweli kabisa, honest person, karibia kamera, fungua. Na ndio mimi husema open your camera because that shows honesty. Kitu ya kwanza. Though kuna wengine wamekuwa wakifungua kamera na bado wanadanganya. Na nina realize afterward wametudanganya. Are we together, guys? Hey, mtu saa hizi anakuja hapa juu anasema niko Nairobi na ako Qatar. Nani atakuamini? Hata mahali huko huwezi sema ukweli. I'm telling you. Na najua wengine wenye nitablock watafungua tu ma account twingine wawe wakifuatilia kwa sababu tu wanataka kufuatilia kichini chini. If I get to know you, you go. I block many accounts za mtu nikirealize. Tu, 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 tu. I don't require negative vibe here. I don't require people who are here jokers. I don't need them. Seriously. Yes, I don't. I need people who are seriously looking. This is a very clean platform. Kama wewe ni mtu wa mchezo, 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 this is not your platform. Hello. Are you together, guys? Oh, yeah. I may not be followed by masses. It's okay. I don't have to be a dishonest or to do things like others. It's okay. But what I'm doing here, that's good enough. Those who trust what I'm doing, they're going to keep here, they're going to follow up. If you don't, bye. Bye until next. Look for people that you trust. Are you together? Yes. Milena, how are you? Says Kawajiro, how are you? Jao Benson, how are you? Thank you so much for liking this video, guys. Let's like this video.
Yes, let's like this video. Asante sana Mwesh 254 for roasting me. Yes, hiyo roast ni mzuri bwana. Aji Kives 24 unasema up me. Utafungua kamera. Nataka mtu ambaye anaweza fungua kamera. Aji, are you sure you will open your camera? Kama ni up me, your camera must open. That's it. Kama haiwezi funguka, andika story hapo, nitaisoma. I keep on checking the stories as they come in. If your camera cannot open, just vibia hapo chini live chat. Kama utapata Mori utapata, kama ni Mresh utapata. Are we together? Yes, I want anyone who can be able to open their camera right now aseme up me. Hello, na awe amefuata host. Kama huwezi nifuata, this is not your platform. Hello. Yes. Aji, can you be able to open your camera? Answer that. Mr. Sami 045. Mr. Sami, kuja juu. Aji, I'm getting you up here. As long you can open your camera, I will not have any problem. Aji, tuma nini? Nitumie request. Aji, tuma request. I'm checking right now. I'm checking right now. Yes. Okay, panda juu. Nani mwingine? Nani mwingine? Yes. Na watu waendelee kulike hii video, watu waendelee kulike video. Ukipanda juu, please open your camera and mute yourself. Ajiji mute. Hebu ni kumute kwanza. Yes, sababu bado unaingia na kelele. Open your camera. Hi Sami, how are you?
I'm good.
Very nice. Karibu sana Aji and Sami. Very nice. All right. Nani mwingine? Nani mwingine anasema angetaka kujoin hawa wako hapa saa hizi saa hizi? Very nice. Hebu niwajue, tuanzie na Mr. Sami. Karibu sana. Uko located wapi Mr. Sami?
Yo, Kisii County.
Kisii County. How old are you?
27.
Kisii County 27. Hizo ni Googles ama ni Google? Can you be able to remove them at least watu wakuone macho? Kuna watu wanasema we can't see you. They wanna connect with you. Yes, like that. Unaweza ziweka hapa hivi. Hiyo ni style pia. Hapa hivi kama mimi. Sami. Like that. Sasa tuongee kwa sababu at least utaweza kuconnect na watu. Nice. Kwa hivyo uko Kisii, uko Kisii ama unatoka huko?
Yeah.
Bado unatoka na uko Kisii.
Currently, I'm in Nairobi.
Okay, in Nairobi, but from Kisii County. All right, you are 27. What do you do for a living?
Yeah. Right now, I'm doing Wi-Fi installment.
Wi-Fi. Okay, Wi-Fi installment. Okay. All right, nice. So, what kind of a gentleman are you? Tell us a little bit about yourself. Have you ever married before? Do you have any kid?
No, I haven't tried. I haven't already not tried marriage.
Na una mtoto mahali?
I haven't know what I have reached what I can give a part. I haven't known.
Ati? Eh? Ati unasema nini guy? Hujui?
I haven't not tried. I haven't not tried.
Aya, ongea ukweli.
Yeah.
Okay. Oh, kwa hivyo hauna mtoto we, kulingana na we hauna.
Yeah, I'm a bachelor.
You are a bachelor. Unaweza kuwa bachelor lakini uko na mtoto mahali.
Yeah.
Eh. Sasa, Sami,
Yeah.
tell us a little bit about you. Who is Sami? Like in a nutshell, who is you?
Unamaanisha aje?
Personality yako. Kama saizi nikaweza Kukujua kiasi, we ni mtu wa kuongea ama kunyamaza, we ni mtu ambaye unapenda raha kiasi gani? Do you take one or two for the Lord? We ni mtu wa kanisa kiasi gani? You know, I wanna know a little bit about you. That's what I mean. What are your hobbies in this life? Unapenda nini katika maisha? So we wanna know.
Sahi,
Eh.
sahi mimi nayo kusema eti kupenda la na not really.
Not daily.
Not really, not really.
Okay. Once in a while.
Yeah.
Once in a while you take one or two for the Lord.
Well, I think hmm? Yeah, ulikuwa unamaanisha?
Tuambie, tuambie we, tunataka kukujua. Tunataka kukujua kidogo. Jitambulishe kwetu kidogo kiasi before utuambie unataka mresh wa kati ya miaka ngapi. Tunataka kujua wewe ni nani hasa. Eh?
Okay. According to me, I'm a professional Christian.
Professional Christian. Okay, what does that mean?
A pure Christian.
Okay.
Yeah. And on that, according what you have said that sipendangi starehe sana vile. Because mi ni mtu mwenye nikiwa na once niko kwa kazi yangu niko tu busy nayo like that. Yeah.
Na kanisa unachangamkia mahali? Umesema wewe ni professional Christian. Kwa hivyo wewe mambo ya kanisa uko pale katikati ndani. Okay. Usisome comment, wachana na comment. Tumalizie story yako ili twende kwa nani aji. Yes, focus with your story because I want you to finish. Otherwise, the people who are here, they are DCI wengine, they are good judges. They listen and they write something. Don't mind about what they are writing. Right now, focus and share your story so that uweze nini kujielezea. Tunaelewana? So nini ingine? How else are you? Do you talk a lot? We ni mnyamavu? We ni wa kuongea? Uko wapi?
Kuongea vile siwezi sema eti naongea vile. Once uniongeleshe na mimi nikuongeleshe, it's enough. Yeah.
Kwa hivyo wewe si yule mzee wa kuinitiate talk, labda mtu wa kuongelesha ili urudishe.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na hobbies zako ni gani? Unapenda nini sasa kwa hii maisha? What really makes you happy or enjoy this life?
Watching,
Huh?
watching, listening music, dancing.
Hiyo una dance na music.
Yeah. Yeah.
Okay. All right. Unataka mtu wakati ya miaka ngapi?
20 to 24.
Okay. Mtu ako na values gani? What do you value?
Mwenye tu ako responsible, understandable, humble, discipline.
What do you mean by this?
Yeah. Yaani mtu mwenye anajielewa.
Okay. All right. Would you consider somebody with a baby, a kid?
Hmm?
Unaweza taka mtu ako na mtoto ama unaenda 00? Nasikiaga game 00.
Game ijai anza 1-0, inaanza 0-0.
Kwa sababu wewe umeniambia wewe hujachangamkia maisha, hata wewe uko zero, si ndio?
Game inaanzanga 0-0.
Hutaki mtu mzuri ana katoto mahali?
Game tunaianza fresh.
Okay, sawa. Alright guys, mumesikia? Huyu Morio ako 27. Huyu ni mtu ambaye amemaliza anafanya kazi yake. 27 is a good age to marry, by the way. 27 is a good age sana. Tunaelewana? Wale ambao wako hapa wa 30, wa 40, wa 50. You have to allow kwani wengine wenu mko hapa ni kurudi mumerudi soko. Wengine mlianzia 20 years. Maisha ikampeleka hivi. Sasa mumerudi. 27 is a very right age for anyone to start a relationship. Hello. Kwa hivyo mkiona msisemage ati huyo mtoto, ni wewe mzee. Kama wewe unasema hivyo, wewe ni mzee kiasi sasa. Tunaelewana? But we have
When they judge me like a child, because I see the comments say they judge you like a child.
Usijali. Sasa hiyo nimeelezea. Kama uko hapo wewe ni mresh wakati ya miaka 20 to 24. No kid. Tunaelewana? Eh? We ni mtu born again?
Hmm?
We ni mtu born again? Maana ulisema we ni you are professional Christian.
Hmm.
Eh? We ni mtu are you born again Christian?
Sijakuelewa hapo.
Kwa sababu ulisema you are a professional Christian. Are you a born again Christian?
Yeah.
Eh, okay. Oh my goodness. Thank you so much for those who are following this live. Karibuni sana. Yes, I will have a few minutes to this live for this hour tonight. Karibuni sana. Nataka nisikie Sami, unaweza jimute alafu ukae hapa.
Yes.
Ukiona mtu akisema anataka Sami, utaniambia tumpandishe. Tumpandishe. Thank you so much for coming out and sharing your story. Sami, Mr. Sami 045 anatoka Kisii County na ako Nairobi saizi, ako 27 years old na yeye ameniambia kazi yake ni wifi who? Is it technician? Installer. Si ndio?
Installment.
Installment. All right. Yeah. Hiyo ndio ana deal nayo, wifi installment. Na yeye amesema yeye ni professional Christian. Yaani kumaanisha yeye ni pure Christian. Yaani yeye ni muintrovert, haongei sana. Yes, anapenda kusikiza music na kudance. Yeye anataka mresh, yeye ako 27 years. Nirudie hapo, na anataka mresh kati ya miaka 20 to 24, mwenye hana mtoto, maana hata yeye hana mtoto. Mtu responsible, understanding. Kwa hivyo game itaanza 00. Ukiona mtu akisema nataka Samii, utaniambia tumpandishe. Unaweza pata connection leo, na usipopata, I will always encourage you keep coming, following up with this life. Kuna wengine labda watakufikia inbox. You have to do your due diligence to know how to handle all that. Are we together? Yes. Aji Kivus, Aji Kivs, unmute yourself.
Sasa, how are you?
Oh, good.
Ibeti nilikuwa nimecheka mambo ya Samii.
Ulikuwa unacheka?
Anyway, I am early 40s. Strictly, I'm looking for someone 45 and above. Sitaki baby mama drama. Divorced the better, widowed the better. Financially very stable.
I'm also trying to make my finances up.
Mm.
Sitaki mtu wa kuniambia sasa tutadu. Ah ah.
Unataka leader.
Yes.
Yes.
Sasa tutadu sijui hizo hapana.
Mm. Mm-hmm.
Currently, I work between Doha and Addis, but I'm planning to go back home soon.
Mm-hmm.
If you are in Doha, maybe. If you are in Kenya, the better.
Okay.
If you are in America or UK, okay. I can still finance my trip.
Okay.
Yeah.
All right. How many kids do you have?
Two teenagers.
Two teenagers. Boys or girls?
So I don't want kids. I want someone that we can get old together. Or say companionship, build ourselves, whatever is remaining. You understand?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. All right. So what do you buy?
Mtu serious.
Mtu serious.
I want someone who is serious, someone who knows what they want.
Mm.
Okay, not as a final, like you can trial and error, but you're not trying and error.
Mm. Mm.
You understand that? There's trial and error, right? You're trying, but you're not trying to try, you're trying to make it work.
Yeah.
Si ati leo najaribu, I want to see.
Yeah.
No, I want you to see because you decided to see.
Yeah.
Mimi ni I'm very straight. Eh?
Yeah.
Sipendi hii drama.
Mchezo.
It's either you want or you don't want.
Mm. You don't want. Si ati kujaribu jaribu.
Ati ule nilimwongelesha akaniambia atakuja Monday hakukuja sasa sitaki. No. You know what I mean, eh?
Mm. Mm.
Me, I'm focused. So I want someone focused. I want someone who's willing.
Mm. Okay. It's a question I wanted to ask you.
Sure.
Ikikuja nitakuuliza.
Okay.
So umesema unataka any man from anywhere. Na nimesikia umetajia ma countries fulani.
Kenya niko sawa, Kisii no, no please, siko ubaya. I can't do the tempers. I tried Kisii, I can't do the tempers. Mkisii hapana. No, thank you.
Mm-hmm. We unatoka wapi, kaunti gani nyumbani?
I live in Eldoret, but I have a home in Western.
Okay. Okay. So what's your mother tongue language?
I'm Luhya.
Okay. Okay. So you kwenye unaweza rudi saizi ukirudi Kenya unaenda Eldoret.
Yeah, Eldoret.
Okay. Have you ever been married before?
Yes.
For how long?
10 years.
Okay. All right. And how long have you been single now?
2013 officially from my husband. And then I dated until 2022.
Mm.
So been single from 22 until now.
Okay, those are 4 years. Okay. All right. So from those two past relationship, what did you learn? Okay, like what are some of the things that costed your relationship?
No, my ex is late.
Or your first?
My baba baby whatever is late. So I don't have baby baba baby daddy drama ex.
Mm, mm,
The other one was we broke up mutually because the mother thought now you've been 4 years dating, you need kids.
mm,
I don't want kids.
mm, mm,
So we broke up mutually, like sitaki watoto, ya nataka watoto, we Did a mutual breakup.
Kwa hivyo si ati ni mambo ilifanya mwachane yani.
Just normal. That's why I'm insisting. I don't want someone who wants kids. We start on that note. Let's grow old together. Let's do business. Let's grow.
Yeah.
Mambo ya sasa tuzae, hapana. Bring your kids, I bring my kids. We grow up.
Okay. All right. Very nice. I think your story is well understood, well said. Kama kuna mtu amefuatilia na ungependa kuconnect na Aji, Aji ako in her early 40s na anataka Morio 45 years and above. Kama uko hapo, yeye ni Mluhya from Western, which is good to know. Na uko umesema hauna shida na kabila isipokuwa Kisii.
I guess I'm not being tribal. I'm just being
Yeah, sijui nini walikufanya wenyewe lakini
wako na hasira, hasira mingi ngumu sana.
Eh?
I can't handle, I can't, for me, I can't.
Ulijuaje? Ulijuaje? Kwani ulikuwa na mmoja?
I tried kidogo tu kama hata one month, sijui kama ilisha. Hasira nafika huko.
Lakini kuongea ukweli, is it uligeneralize na mmoja? Maana wengine hawako hivyo. I think it depends. Yeah, you can, unaweza mtu wa hasira ni wa hasira. It doesn't matter the tribe or whatever. It's an individual thing.
Sijui, I don't want to stress someone. Let me just put it on the side. I don't want to bring my experience to someone.
Okay. All right. Thank you so much, Aji, for sharing your story. You can mute yourself. And then kama kuna mtu ako hapa chini umesikiza hii story ya Aji, yes. Huyo Mresh ako in her early 40s anataka just mute yourself, the audio. There's a lot of echoing right now I'm hearing.
Ah, I'm the stairs.
So yeah, thank you. So ako early 40s anataka Morio 45 and years and above. If you're there, unaweza sema nataka Aji. Tunaelewana? Alafu nitakupandisha muweze kuongea na yeye. Yeye ako na two teenagers. Saizi ako Doha, lakini anaweza rudi akisema anytime. Yes. Hataki no, hataki watoto wengine. Kwa hivyo anataka more for companion. Yep. Amekuwa kwa marriage lakini vile amesema baby daddy wake alipass. Tunaelewana? So no baby, na anataka mtu ambaye hana baby mama dramas. Eh? Mtu kiongozi, mtu ataonyesha njia na aji afuatilie. Hivyo ndivyo anataka. Mtu either widow or legally divorced. More better. Alright. Hebu tusikie North KE Trader. Karibu sana.
Thank you for the welcome. Aha. Kwa majina unaweza niita Deno.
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 How old are you, Deno?
Mimi niko hapa Kenya. I'm 23, I'm 23.
Okay. Uko Kenya county gani saizi?
Yeah. Thika, Thika.
Eh?
Niko Thika.
Thika, in Thika, and where is home? Which county is home?
Niko tu hapa hapa tu. Hapa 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 Thika ndo home.
Ndio home.
Aha.
Okay. All right. Very nice. So what do you do for a living?
Currently mimi ni mwanafunzi but I'm a trader. An upcoming trader by profession.
Thank you so much. Thank you. Oh my goodness, I had not seen David. Thank you. Oh, thank you, David. Unajua ukiingia tu najua mtu tu atanipea gift. Sasa wewe ni mmoja. Thank you. Really appreciate it. Sasa naweza enda. Asante, nivaibie kabisa. Hiyo inani encourage. Yes. So uko Thika. Aha. Unafanya nini? Umesema unafanya?
Nimesema I'm a trader. Mi ni student but I do trade by the Mi sikuwa nataka ndoa. I just want someone to vibe with, like a relationship, a simple relationship, coupling tu.
Katika play.
Coupling, yeah, the relationship, couple relationship, not that marrying bado.
Haya, coupling, hebu niambie hiyo inakuwaga aje? Coupling ni kama nini?
Jamani.
Eh?
As in, si ile ya kuoa na si ile ya kupeleka mahari, ni ile tu maybe come we stay ama we stay, just dating, ile kudate tu.
Okay.
Uh-huh.
Bila kuwa na any goal. Eh?
The goal is there but sasa si ile si, yani sitafuti mke, ona, sitafuti mke.
Eh. Oh my goodness. Kuna mtu hapa anaitwa Deno kama wewe. Ati hebu angalie Kenya amesema ati unataka hii nini you are looking for something ati ile tu ya kufanya tabia baya tu.
No, there is goal but sasa si ile ya kukimbilia ndoa mara moja.
Hiyo sijui ama ni kama unatafuta sasa hii yako, what is the end goal? Let me ask you, what's the end goal?
End goal maybe it's to marry but you have to stay. You have to stay for some time. Uh-huh. But si ile tu tumeingia and then tushaanza kupanga kumarry in the next 2 months and the next month, like no. That little relationship first, hiyo si unaelewa, si kama unaelewa, si ile unaingia tu deep na ushaanza kupanga mambo na kuoana.
Okay. Thank you so much, David.
Uh-huh.
Really appreciated. Okay, sawa. So mi nataka North KE. Nataka uandike hapo chini. Ukae ukiandika hiyo story yako mwenye unataka. You are looking for your ears. Thank you so much, David. Oh my goodness. Yeah, uandike kenye unataka hapo chini. Yeah, mostly here, seriously, I think yours is overkind, but generally what we do here, people connect. They go get to know each other. Are you getting my point? They go date, they collect data, you are collecting data to get to know the other person. Yeah?
Wewe ndio hujanielewa.
Ah, sasa unataka nikuelewa nini?
Ask me question.
Hey, eh? Ah, sina soma kwanza mzee.
Ask me question according to you.
Watu wanasema ati kwanza usome. We fanya hivi, hebu rudi hapo chini uandike nini, uandike story yako. Anataka nimuelewe nini sasa? Chuari. Anataka nimuelewe nini? Yaani I think anatafuta mtu kaa girlfriend. Tuiput hivyo. Andika hapo mwenye unatafuta. Labda utapata nini? Utapata mtu wa type yako. Guy. Oh my goodness. Ai, he. Ama kwanza tu focus na masomo. Soma. Unaweza nini? Unaweza focus na masomo. Focus na masomo na kazi yako ya trading, jijenge. Fikisha miaka ile unajua ya kwamba hauchukui mtu wa kuchezea tu. Asante sana David, thank you so much. Thank you so much. Tunaelewana? Yeah. Eh? Na najua amezungumzia wengi. Let me tell you. Ah, thank you so much. Amezungumzia wengi. Kuna watu tu wako hapa wanatafuta hiyo. Wanatafuta tu watu wa girlfriend, boyfriend, come we stay. Unaona, come we stay, wasaidiane. Inaitagwa kusaidiana hapa for now without necessarily really the end goal. Hakuna goal, ni now. Ni wasaidiane nao. Tunaelewana? Kinyamza Kenya anasema nataka aji. Sawa. Haujafuata wewe, kwa hivyo umeingia tu hata hujui story ya Aji. Hujui hata story ya Aji na umesema na umemwona hapo ni mrembo, ukasema unamtaka. Thank you so much, David. Thank you so much. Asante sana. I take all this love oh. Eni, ha? Sasa wale he, akimaisha ni gumu.
Maisha ni gumu, lakini sasa huyo Morio, girlfriend tafuta kanisa. Ati girlfriend tafuta kanisa. Wewe unatuma North KE Trader atafute wasichana kanisa. Kwa hiyo come we stay, hapana. Focus kwanza tu. Focus tu na maisha yako kwanza, jijenge. Yeah. Kama ni kusaidiana hiyo sasa sijui, I don't know. I want somebody with a end goal. That's kind of relationship I usually promote here. I seriously don't promote here come we stay. I don't promote relationship whereby you just want to wewe ni kuwa satisfied now without any goal. I don't really advocate for that. Nataka mtu from Mau Mau descendant. Huyo ni Peter Pinto. Niko na mresh hapa anaitwa Aji. Mresh wetu ako in her early 40s. Anataka Morio 45 years and above. Nani ako hapo ako 45 years and above? Unaweza kuwa legally divorced or widower. Na usiwe na any baby mama drama. Yeye anatoka Western, lakini nyumbani kwake anaweza sema ni Eldoret. Saizi ako Doha, coming to Kenya back anytime. Ako open for any connection anywhere in the world. Na yeye ako na watoto wawili teenagers na hataki kuongeza wengine. Kwa hivyo anataka hasa relationship ya yenye itakuwa ni ya companionship, si ati wewe unataka watoto. By the way, Aji, una shida na kuconnect na mtu ana watoto? Sidhani ulisema tu hautaki baby mama drama. Alright? Yes. Amekuwa kwa marriage lakini baba ya watoto wake alipass 10 years marriage. Yes. Lakini amesema hataki, kulingana na yeye ati Mkisii anakasirikaga sana. Amesema hataki Mkisii. Guy, nilikukosa, mmekosa kitu ya kufanya nikapanda nitese watoto wenu. Yeah. Ate ni kukosa, nimekosa kitu ya kufanya nikapanda nitese watoto wenu. Haya. North K Trader, we umekuwa ukinifuatilia? Eh? You know you are still young. We ni mtoto wangu by the way, 23 years. You are my son. Eh? Hawezi tesa watoto wetu. Mm-mm. You can't do that. You need to be serious. You need to be a little bit serious. If you are here when I started the live, nilisema hapa hii si live kama ingine, haikuwagi na udaku, haikuwagi na mchezo mingi. You really have to be focused. Because I'm really serious. Yeah, and I always mean what I'm doing. Right? Yes. Najua wengine tu wanakutilia hivi nikiongea anaingia hajui nini. Yes, and thank you so much for those who have been here, those who have followed, those who are gifting me. Thank you, David. You have taken. Thank you so much. Really appreciated. Really, really appreciated. You have made my night. Oh. You have made my night. Oh. Asante sana. Na Gold Master nimeona umenipatia magift. North K Trader hata umenipatia magift lakini Aki Morio please. Ah, you are so good. Wacha kutesa watoto wetu. Mwesh 254. Thank you. Peter Pinto, asante. Eliko, Devenshi, Dimaster, Kilwada, Keboy, Kinyamzi, Kenya, Captain. Kinyamzi ulikuwa umesema unataka aji. Kuliendaje? Umenasikia kama hiyo story una connect nayo Kinyamzi? Eh? How is that story? I see a lot of people line up, line up, line up. Guys, I have less than 20 minutes, less than 20 minutes na nitakuwa nafunga hii live kwa sababu hapa ni usiku na nataka tu kufunga mapema. Kinyamzi anasema ako 32. Yeah, ako 32. So kwa hivyo kimiaka imekataa, imekataa. Kama uko hapa wewe ni Morio 45 years and above.
Wewe uko miaka gapi nani? Umesema early 40s. Hiyo ni kumaanisha uko 40. Hebu unmute.
42.
42. Kwa hivyo ukaweza pata hata 43 ni sawa.
Yes.
Yeah.
32 means maybe hana mtoto ama ako na mtoto alidivorce. 32 is young, he still wants some more babies.
Yeah.
Something to seal the relationship. So 32,
Yeah, kwa hivyo kama unaweza pata 43 and above uko sawa.
it's okay.
Hapa naona Muli anaitwa Abdi Moyo. I'm 43, single and searching from Tanzania. I'm looking for serious relationship. Huyo ni wa kutoka Tanzania. Kama uko hapo wewe ni Morio, uko na miaka 43 and above. Huyu mresh wetu ako 42, ako na two teenagers, yeye hataki more kids. Tunaelewana? Anatoka Western kwao, anaishi Eldoret, lakini saa hizi ako Doha, anytime anaweza rudi, na amekuwa kwa marriage for 10 years, yenye ilikuwa baba ya watoto mwenye alipumzika. Tunaelewana? Kwa hivyo yeye hana, anasema yeye ni yeye baba na mama ya watoto hao. Alright. Nani anasema nataka Aji, nataka Aji, nataka Aji? Tumpandishe. Unaweza jimute kwa sababu ya echoing. Ungetaka kuongea na huyu wa Tanzania anasema yes I'm ready for you. Ungetaka tumsikie. Let's see. Abdi Moyo, utaweza kweli kufungua kamera? Sidhani. Hiyo itakuwa shida. Because we want someone who can open their cameras. I don't know whether you can open your camera for sure. That's the problem. I want somebody who can face the world. Vile tu unaona Aji. Derek anasema Aji, mimi niko 31, unaweza nikubali? Hapana. Amesema hapana. Please. Eh? Abdi Moyo. Abu angalia akaunti ya Abdi Moyo uone kama anaonekana aje Aji. Let me give you 2 minutes kufanya hivyo, tafuta akaunti yake, iangalie vile amejipresent. Kama hakuna kitu sasa hata hatutamsaidia. We have to know, we have to see. Yes. Huh? No? Hebu unmute uniambie venye unasema. Unasema?
Umenisikia? Hapana, Abdi, hapana. Sitaki Tanzania.
Sawa. Alright.
Nimeona hapa kuna mtu ati babake boys. Huyu ni nani? Hebu up tumuone.
Babake Boys.
Ati ni sawa mimi am 46. Umeona hiyo comment?
Let me see. Babake Boys, babake three boys. Ni sawa, mimi ni 46. Babake Boys. Kuja kuja ujiongee babake Boys, let me accept you here. Ufungue kamera, uongee na tusikie story yako. Hi Madam Jack, how are you? I remember you Jacinta. Thank you so much. Babake three boys, fungua tu kamera tukujue.
Kidogo kidogo tu kidogo.
Alright. Guys, again, I remind you, ukikuja hapa juu, please make sure you tell us an honest story. Story honest. That's it. Honest. Kwa sababu ukikuja na tumaogo twako, I'm telling you, nitajua tu in the long run, nitajua. Na mimi hushare hata videos na I don't pull them down. Yes, so I ask you kindly be very honest in the stories you share here, especially on live camera. Yes, how are you babake? Tukujue.
Mi niko salama.
Mbona amelala kwa live?
Eh?
Mbona analala kwa live? Sitaki.
Hapana, hebu akae. Unajua ni usiku. Hebu akae, hebu unajua ni usiku. Hapana, don't dismiss him like that. Nani wewe? Aji wewe.
Hebu huyu Mori ajiongee. Ni usiku and I understand. Ni usiku. Aji, utakaa single. Ukianza kuwa hai, you remain single, my friend. Wafikiria Morio ni wa kupatikana hawa miaka hii? My friend, utakaa aki, sikudanganyi wewe endelea ku ati eh? You don't huwachuji hivyo, hapana, you don't. Unaona kwanza ako na gap mzuri. Hebu Mori ukae vizuri.
Kama anataka niamke, nitaamka.
Amuka, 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 alafu jipoze. Sawa, endelea. Tunakuga na story yako by the way. Babake Three Boys, niambie unatoka maeneo gani? From which county?
Mi niko Kiambu,
Okay.
mi ni wa Kiambu na hivyo naitwa babake Three Boys. Mimi niko na vijana watatu niliachiwa, na sio mwaka moja ama mbili, more than 6 years.
Umeachiwa 6 years as a single dad.
Yeah. Yeah, masingo. Na mimi hata natafutanga mtu ambaye sitaki apate mtoto, hapana. Ah. Ile kitu ya maana ni heshima,
Yeah.
kusikia na kutii.
Yeah.
Hiyo ingine yote Mwenyezi Mungu niye upeana.
How old are your kids?
Yeah.
Where are they?
Ah,
Of their ages?
bako ule mkubwa ako na 19, huyo mwingine ako na 15, huyo mwingine ako na 10.
Okay.
Yeah.
Those are big boys. Okay. Mama alienda wapi?
Hata sijuangi, lakini yuko hii dunia tu.
Alitoka tu. Kwani mlimfanyana nini?
Ni mtu kukosa kuheshimu wazazi wake. Hata leo wazazi wake hawajui ako wapi
Wazazi wake wacha wako wake.
wake. Mtu ukikosa kuheshimu wazazi, tunapelekana wapi?
So for 6 years haujamuona?
Hapana, hata simtafutangi kwa sababu
Hajao hata haoni watoto?
ah,
Hausikii kwenye yako?
sifuati.
Unauliza watu wao, watoto wao kwako hawaulizi mama alienda wapi?
Uniuliza, lakini nawambia siongei nao. Unajua sasa ni wao wanaweza mficha sasa hiyo.
Okay. Wow, this is a serious one. Alienda tu na watoto sasa. Hey, sasa watoto wako ni vijana, yes. Wanakwambia dadi, usikae hivyo, rudi kwa uwanja, ama wamekubali ama wamesema nini?
Hata huyo mkubwa aliniambia kuna msichana amefanya, nikamwambia hapana, msichana hapana, msichana wakuja ku staki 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 oa oa oa. Najua nakasirika nikifua nguo.
Okay.
Yeah.
For 6 years hawajaona umewaletea mtu.
Mimi sijai, Mwenyezi Mungu hujua, sijawahi jaribu.
Kwani mama ya watoto nini ulimfanya akatoroka? Just
Hiyo mambo ni mingi,
eh?
mambo inakuanga mingi. Ukiona mtu akienda akiacha watoto na ni wake.
Mm. Eh?
Mimi ile kitu nakuwa na haja naye ni watoto, kwa sababu mtoto hata wako naweza chukua hata kwa barabara.
Mm.
Mimi mtoto tunaweza kosania mtoto,
Mm-hmm.
mtoto tunaweza kosania. Hii dunia ni nini ingine isipokuwa mtoto?
Okay.
Eh,
All right. Una swali? Nani babake Three Boys?
eh.
Umesikiza story ya Aji?
Nikukuta nimekuta mkidiscuss, kuna vijana walikuwa hapo.
Eh.
Network ikaanguka kidogo.
Aha.
Nikukuja nikakurudi nikakuta hawako. Nikakuta, lakini nimesikia huyu ako na watoto wawili.
Akona, by the way, your kids wako miaka ngapi aji? Ni teenagers. Umesema miaka ngapi na ngapi?
Teenagers 17 na 16.
Okay. Kwa hivyo wote ni okay, 17 and 17 and
16.
okay. Ni vijana ama ni wasichana?
Girls.
They are all girls. Okay.
But niko na swali ya huyu. Sasa wewe ukisema sasa utafute mama mwingine, alafu bibi yako atokee, hamkuachana, alipotea, akirudi?
Ile kitu iko ni tulienda kwao na wazazi, nikasema sasa hayuko mikononi mwangu, na wazazi wakaniambia ni sawa, enda ulee watoto na usiwe na stress. Hakuna mtu anaweza vumilia kwa hiyo 6 years akiwa yeye hivi hivi,
Hmm.
eh?
But hiyo ni tricky.
Eh.
Unajua kama mlikosana mkamalizana wewe na yeye ni different than yeye kudisappear.
Hiyo tulikuwa tumemalizana hivyo, na ndio maana nilienda kwao nikamwambia hiyo biashara imeisha, lakini mtoto yangu asichezewe.
Wewe sasa shida yako ni watoto. Ulikatalia watoto.
Watoto
Wewe ulikatalia, you took the kids akienda ama how did it happen?
Watoto waliacha hapa,
Aliabandon ama ulikatalia watoto?
sio kukatalia watoto. Aliniambia sasa watoto ni wako, kaa nao.
Aliamka siku moja na akaenda akaacha watoto.
Eh.
Kuna mama anachanga watoto. Hii ni opinion yangu. So hii yako inanikalia ngumu. Siku moja atasikia ulipata mtu arudi, hamku divorce. She's still somewhere alive. Si ati mliwachana.
Thank you so much, Queen.
Maybe
Love.
alienda mahali kutafuta maisha, maybe ulikuwa unamtesa, maybe ulikuwa unamtesa ama she was not happy. So yako ni complicated. I wouldn't want to bring myself somewhere and siko sure anaenda wapi. You understand? Eh? That's why I said I want someone who is officially divorced, someone who is widowed. Like sitaki nianze kitu na wewe after 6 months ama after one year baby mama anatokea. It's ama anasema vibaya Wanjiru, si ni kweli?
I think yeah, you are talking yourself. Yeah.
I don't want to go somewhere uncertainly. I'm not in a rush. Someone might just come here and atokelezea asikie sasa maybe amekaa tu mahali huko Ol Kalou
Yeah, kama babake three boys.
anangojea usikie.
You've not legally au huja legally mdivorce, ndio?
Aje mdivorce, ajui penye ako, ajui kama alikufa ama ako hai, so it doesn't work like that. And unless you want something just a fling, mama kuchungia watoto, mama kukusaidia kuosha, kufua, kulima, but something permanent, it can't work like that.
You need to clean yourself as in uwe kabisa.
Yeah. Hata kama bibi, someone is saying bibi alikuwa kisirani, hata kama alikuwa kisirani, her motive of going, why did she leave? What was her last words? Mwanamke akitoka na kuanga amefika mwisho, amechoka. Haizi amka tu abebe mzigo na wache watoto kwanza. Kwanza Wakikuyu, they go with their kids. That one I know. Luhyas, they can leave kids behind. Kikuyus, they carry their kids.
Wamero uacha, Mumero uacha hata mtoto ya siku moja.
Eh, kwa sababu hao ni Mmeru. Alikuwa Mmeru.
Hata wa siku moja.
But honestly, I don't mind taking care of other people's kids. I don't mind. Me, I know my heart. I can take care of the kids, but I want to be sure. Nalea watoto wa nani? Kwa nini?
Oh yeah, Meru don't carry their kids. I don't know kama ni Meru, but it's good you clean yourself kabisa.
Labda hata alidivorce.
This one I will pass.
We need to know a little bit. Babake three.
Unajua hakuna kitu mbaya kama mtu ukuja na uongo ni kuambia ati nilidivorce, sijui nimemfanya, sijui nini, hapana, ati ndio unipenda. Ah ah.
That is my point na nimesema
No.
Yes.
for this one I'm sorry. Mtu amesema ati standard. Of course kila mtu ako na standard. Hata mimi niko na standard. That's what I said. Hata kama sitapata mtu wa Kenya, hata kama ni Europe or anything, I can facilitate my whatever. Okay? But I don't want to go somewhere uncertain.
Yeah, so nani babake three boys. Kulingana na maoni ya ma DCI hapa na majudges wenye wako hapa chini wanakwambia kwanza enda udivorce legally.
Nasoma hapa.
You clean yourself, then you come back.
Make it just be, you see, like mimi, I've said, Mimi, my husband died 2013.
You come back. Yeah.
So I am free to do what I want to do. Never been married. I dated once. It didn't work out. Finished. Si lazima nimesema ati ukuwe majuu or anything. Hata Doha, but in the next 2 years, nangoja election ishe, then I can go back home and resettle. Nangoja tu mfanye one term ama two term tumalize. Then I can come back home.
Babake ameanguka.
Okay?
Kwanza DCI Kahoya. DCI Kahoya ameingia. Anasema babake three boys toa account private kwanza.
So
Yes.
it's not that I'm setting standards. Of course, I have standards. I can't stay for my. I've been alone for all that long. I just pick anything, no. And I don't want to start something that I'll not finish. Mi si mtoto. I know what I want and I want to go for it.
Yes. Yes.
Hii ya Kalongo ati sijui alienda akaenda akaenda yuko, hapana. I want something that I'll start and finish.
Very nice. Thank you. Thank you. Naona watu wanasema wanafurahishwa na standard zako. Ni vizuri. Mtu serious.
It is just basic. As a woman, at least at 40 years, you discover yourself, you know what you want, you know where you missed in your young age. I'm struggling. I told you, I'm working between Doha, I go to Addis, I go here, I go here. So I know what I want at the end of it all. No.
You are right. I
Anyway, sawa. I think hata mimi, I will now sleep. I have my night sleep.
Yeah. Yeah.
Nimeona response mingi, nimeona inbox mingi, open account, fungua account.
I like the way you are very straight to the point, the honest in your story. Kanogo unasema hapo. Unataka nini Kanogo? Kanogo ah.
Eh?
Yeah, thank you so much. Aji, ukae ukuje tena ukiniona live.
I will. I'll keep in touch.
Keep following.
Anytime I see you, I will.
Yes, keep following until upate mtu.
Aya. Thank you.
As long you know.
Have a good night. Thanks for your time.
Thank you so much. Thank you.
Nyinyi wote kila mtu apate Morio na apate Mresh huko eh.
Eh.
Aya, bye.
Kanogo, mi nakuja live. Unataka nini Kanogo? I'm closing this live. Na tutapatana nyingine.
Bye.
Bye bye, Siri. Thank you. Kanogo, mi I'm closing this live. Ah, siwezi kaa hapa. Nilikuwa nimesema nakuja 1 hour. Na 1 hour ndio hiyo imeisha. Kanogo, ati Alexander ati twende wapi? Hapana. Kanogo, unataka one minute, unataka kusema nini? Unataka kuniambia umepata mtu? Ha? Hebu sema.
Hey, ndagĩka ĩmwe.
Eh, ai wewe sauti imeenda wapi tena? Nimesikia tu dakika moja.
You hear me now?
Yes,
How are you?
I'm good.
Ameji-explain vizuri hata kama ameenda. Oh, nimechelewa leo.
Ulikuwa unataka yeye?
Bana, miaka yangu ni kidogo. Ni ndevu nimemea na kitambi.
Eh, eh. Wewe unatakaga 29.
Na wakuwe mtu wa green ama wa blue.
Eh,
Lakini ameji-explain vizuri.
Ako serious huyo. Hey, apate mtu by the way.
Nimefurahishwa hata mimi. Ni vile tu naona saa hizi wewe uko malebo. Leo doada unasema up me, up me. Kanogo ulirudi
Wapi?
US. Hiyo si Gĩcagi, hiyo si village. Hiyo si village. Ama ni village. Ama eh?
Eh, sijarudi US.
Eh.
Mi nataka kwanza niteseke Kenya. Si watu wanasema wanateseka Kenya. Nikae niteseke.
Eh.
Eh, kidogo.
Eh.
Naona na kuona. Ah, unajua umeniattack sasa hata siwezi ongea.
Ah, ukiona vile unaweza kukuja kwa kamera najuaga lazima uko marebo.
Hizo ni nini?
Hujui?
Wanjiru, bagi ni ya nini?
Hata mi sijui. Na hii kitu ilitoka wapi? Ati bagi ni ya nini? Naona tu huo msemo ukiendelea. Hebu niambie nini na miss guys. Hii maneno ya bag ni ya nini?
Goja bagi, goja bagi ni ya nini? Eh, sema bagi ni ya nini?
Mi sijui.
Alele mtoto, alele mtoto.
Eh?
Si unaona wanakuandikia?
Ati alele mtoto.
Eh,
Nani alikuja na hiyo phrase? Maana naiona all over.
ni wimbo.
Eh?
Eh, thiĩ ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu. Go listen to that song.
We haya, Kanogo unakuaga unajua Kikuyu?
Eh, but inaongea Kikuyu, Kikamba na Kikisii na Kikale kidogo.
Si we ni Mkisii hasa.
No Gikuyu nĩkĩo ngwaria mũno.
Eh, kwani ulilelewa Ukikuyu lad? Ulijuaje Kikuyu?
I'm from Rift Valley. Rift Valley is cosmopolitan, Nakuru to be specific.
Okay, Nakuru. Yeah. Kwa hivyo yeah.
Tena our neighbors were Kisii and Kalenjin and I'm Kikuyu. Kanogo my name is Kanogo, but naeka hiyo kamanke juu kuna watu pronunciation inawaletea shida.
Okay.
Ĩni.
All right. Eh,
Nĩngoka gũcaria mũndũ.
koma. Nĩndĩrona wĩ juu. Hebu nipatie gift hapo Kanogo. We no kũnyua. Ngai mwathani. Nimemaliza guys. Hi Prophetess Charity, how are you? Ah? Prophetess, ulisema hakuna kuja hapa upeane kastori kako mresh. Hmm? Eh? Ediboro, ati uhana Kanogo. Anakaa yeye. Eh, ati Madam Jack ati nikupandishe uniambie unataka saa kuniambia nini mreshi na mimi nafuga hii live kwa jameni guy. Madamu Jack, unataka kuniambia nini tena? Eh? Kanogo nataka gift mzuri. Wewe tu utachagua hapo. Tafuta gift mzuri nipatia Mama Connection.
Hi madam,
Yes, Jacinta, how are you?
I'm good. Wacha nijichekelee kwanza before niongee.
Oh, ni nini haya kuliendaje?
Unajua ulinipatia mlevi.
Tena nilikupatia. Si wewe ulijichagulia hapa. Wewe mimi sipatiagi watu.
Hao watu walinichocha nikakubaliwa mtu kumbe ni mlevi. Anapiganga simu once
Sasa icheje, unaona venye watu ati ulinipatia.
akiwa klabu, akiwa klabu hata niliacha kushika simu yake. Anapiganga simu akiwa klabu ndio ajionyesha kuna mtu. Na amelewa, hata sielewi vitu zingine.
Haya ehe.
Niliacha kushika simu yake.
Eh, wewe anapiga akijivijali kule.
Yeah.
Hakuna siku yake nzuri.
Eh. Ah, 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 ah.
Wa,
Msinicheke jamani. Msinicheke.
unajua ulikubali tu uende wewe, lakini vizuri uende unajaribu uone kama mtu ako na nini, Ako serious.
Yeah. We.
Unaona sasa huyu
Alafu penye nilienda Facebook kuangalia picha zake ni mtoto mdogo sana, hata hana hiyo miaka alisema. Walikuwa wanadanganya tu ndio nikubali.
ah, Karibu tena. Karibu tena.
Asante.
Kukunywa sababu.
Lakini wacha nitulie tulie kwanza, nitakuwa nikiingia hapa, lakini wacha nitulie tulie kwanza nifikishe mwezi wa 10, ndio wa 10 na ndio wa 10 sasa nitafutie mtu ako sita, juu nakuja wa 11 nyumbani.
Kumbusha watu story yako ama kwanza utulie,
Wacha nitulie kwanza.
ukujage kujiangalilia, ukiona mtu mzuri akijiongea Morio. Ha?
Sawa.
Eh,
Okay, poa, nilikuwa napanda nikwambie hivyo.
asante.
Sawa.
Pole sana yenyewe, lakini usijali, hiyo ni maisha. By the way, niliwaambia si lazima ukiconnect na mtu hapa mufike mahali. Kwa sababu sasa yeye alijichagulia akasema, hebu niende nijaribu nione vile kutaendelea.
Hi, Mom.
How are you?
Sawa.
Yeah, thank you. Thank you.
I'm fine. How are you?
Asante sana. Yeah, how are you, Queen's Love?
Asante Keboi kwa ice cream.
I'm good.
Nitanyonya pole pole.
All right. Sawa sawa, Madam Jackie. Tell me, nafuga hii live. We, nimeona Mr. Life Change. Usipandishe wengine Mr. Life Changer, please.
Nkukusalimia.
Nafuga hii live. Ehe.
Kanogo is asking for your cash.
Kanogo. Wachana na Kanogo.
Eh.
Kanogo, si unajua nini? Kanogo, unajua YouTube channel yangu? Enda kwa YouTube channel maana najua unajua WANJIRU-USA Official. At the description utaona Cash App yangu. Enda pale kama uko serious. Utaiona hapo the handle. Yes? Eni. Unaendeleaje Queen Love? Queen's Love. Hmm? Sasa umehang ama unasoma message? Huyu amehang. Amehang akaachwa tu amesmile. Queen's Love, unajua umehang? Unaona amehang? Hmm? Amehang. Hmm? Amehang. Guys, seriously, I want to sleep. I just want to start my week. Nikiwa life change, asanti. Sasa najua ingekuwa mzuri kama ningekaa, lakini sitaki kukaa, sitaki. Nimetosheka na leo. Nimekuwa hapa for 1 hour and something. Ile kitu tu nataka kukumbusha watu guys, every time ukifuata, fuateni kama unajua hujafuata host. Ati tupe 5 minutes. Devanchi, serious we? Hapana. Hapana, 5 minutes itakuwa 10, iwe 15, iwe 30. Nikiangalia time saa 6 ya usiku. I'm not going to stay here. I want to just rest. Rest is also very important for the health of my Alexander, pole. Ninaona unafurahia hii show, unapenda kukaa hapa, unavibia hii show. Thank you so much. This is WANJIRU-USA Official. For those who are passing by, if you have not followed the host, follow me. You can only be trusting what I'm doing by following me. Thank you so much for those who have gifted me. Thank you for David. David, you are my gifter today. Yaani umenipatia magift na wengine wengi. Lakini you are the main. You have carried this live. Eh? Eh? Are we together? Yes. So I really, really appreciate for that. Yes. Aponi Singo Wanjiru. Aponi Singo Wanjiru. Semo ya. Semo yo Ombogo. What are you saying? Aponi Sipo. Aponi Singo Wanjiru. Where? Hmm? Wanifuate pia wale wanataka kuja US. Hey, kadogo wako juu. Ukiona vile anaandika hapa. Ndio unaona alikuwa kuna vile anajuaga wakati amekunywa kitu. Kanogo. Ati kama wewe unataka kwenda majuu ufuate nani? Ufuate Kanogo. At your own risk. Saizi at your own risk mpaka akuwe sober.
Sorry, Kanogo. Thank you so much for those who have really, really vibed for this life. Really appreciated. Really appreciated. Are we together? Yes, Semo, umenifuata, wewe ni mpya hapa. Asante kwa kunifuata, lakini endelea kunifuatilia, utajua kama mimi hilo swali lako litajibika with the time. Anyway, let me tell you guys, for those who are in US, this is your show. This is your show. Are we together? This is your show. Unakuja hapa, hata we kama ni Morio unajikuta uko peke yako, unaishi peke yako. Kama hutaki kuja hapa, endaga live. Kama uko US na hutaki kuja kwenda live ya watu wengine, we fungua yako uendage live. Lakini kama hujafikisha following yenye itakuwezesha kufungua live, kujaga hapa tu na vibe. Tunaelewana? Don't allow yourself kukufa juu ya depression. Wacha ku allow yourself kukufa kwa sababu ya yale ambayo unapitia. Watu wanapitiaga mambo mingi, lakini wanaonyeshanaga smile. Do you know we have something we call smiling depression? Smiling depression, unaweza tu onyeshaga watu you are very okay, you are okay, you are okay, but I'm telling you, you are really, really, really dying from inside. Na unaweza kuwa unaonyeshana hata niwe unakuwaga frontline kusaidia watu wengine, niwe unakuwaga frontline, lakini ukiona marebo, ukiona mahali 1 2 3 for the road, unaikunywa ati uondoe my stress, unaamkia bado mashida ukisikia. Are we together? Kanogo anasema I have that smiling depression aki. Okay, sawa Kanogo. Si munaona alikuwa hapa ana smile. Acha tu. Aya, it is true. It is very true. And I know hata hapa US tunaruhusi mamorios sana. Yeah, aya. Tunaruhusi mamorios. Kama kuna watu wanagogagwa nakwambia na maisha hapa kwanza, hata Morios hawakuagi mzuri. Kwanza ukiwa kwa relationship ikose kuwork, ujikute ulikuwa kwa relationship imekosa kuwork, hiyo ni jambo moja ya kupatia Morio depression kali sana. Hello? Ulikuwa na kazi ukapoteza, hujui unaanza wapi tena. Na ni US. Hai watu wa US. Lazima tuongee hii maneno. Mi sijaligi, mi I talk. Na ni, it is good that, thank you so much Naxmia. It is good. It is good that we have a few people who are, we have a number who are doing okay. But we also have a number here who struggle, who struggle. Yes, tuko majuu, we struggle in one way or another. Unakuta yani wewe hauko na ile kazi unaweza sema utafanya kazi moja. Wewe ni kuchangamkia makazi mbili tatu, hata unaga time. Utakosa kukujwa kwa nini? Uondoe ma stress. Ati uondoe na haiondoki, uko tu pale. Alafu unajaribu relationship inakwenda mrama. Ulikuja hapa na bibi, akifika mahali hivi inakuwa mwecheche, munaachana. Ndiye huyo umeingizwa kwa parenting, child support. Unakanyagwa ukiwa Morio, unakanyagwa hapa. Unasikia sasa usiponyulia ukiwa hapa, ukaweza pata escape ya kurudi nyumbani, haitakuwa rahisi. Na sasa unarudi nyumbani uende uambie watu nini? Watu wa nyumbani wanaweza kukusikiza umekuwa na nini? Kwanza kama hauna kitu uko nayo nyumbani, afadhali ukae hapa unyulie ukiwa hapa, kwa sababu unarudi nyumbani nani atakusikiza? Hii alienda Amerika, hakuna kitu ako nayo. Nani atakuwa anakupatia hata maji ya kunywa ama chakula? Sasa ndio unaona mtu afadhali akae hapa. I'm sorry, let me tell you.
All I know is that life is never easy. Life is never easy for some people here. That's all. And I know people are going through a lot. Please, kama uko hapo, kujaga hii life tu tunachangamkiana. Ukiweza jiongea, jiongee. Watu waache kunyamaza. Watu waache kunyamaza na mnapitia. Kule nyumbani ni mapresha, mapresha, tuma pesa, tuma pesa. We unataka tu kukaa ati uko US, unataka kuwaonyesha una pesa. My friend, utakufa na utazikwa. Utazikwa na utasahaulika hivyo. Watu watalia kidogo wenye wako majamhuri na kwingineko, bali na wewe, maana sosi imeenda, lakini watalia kidogo warudi normal, lakini utakuwa umeenda. Yes. People work like crazy sometimes here. They don't have any other life. Na najua content creator ni wengi sana. Wanatokezeaga hapa, hii wengine wataonyesha love, love, lavish life, lavish, lavish. Lakini let me tell you, watu wengi, the highest percentage, they don't talk. They don't talk. Hawanaga ile uchujaa wa ataongea aje, hata hana time ya kuongea. Hanaga time ya kuongea. Guy. Watu wa US, hi. I'm sorry, lakini I know people go through a lot. Ni vile hawaongeagi. Wanyamaza tu ya fake social media life. I'm telling you. Na hutaki kuonyeshana ukiwa weak. Ati kwa sababu uko US, kwa sababu uko Australia, UK, uko Dubai, uko wapi, bora ati hata Gulf. Si inakuwaga pressure? Mahali uliingia hivi ndege ukaenda. Mahali uliingia hivi ndege watu wakaona umeenda. You have now changed your caliber. Na watu wamekuwa wakiumia kwa sababu ya kutokuwa frank na maisha yao, kutokuwa real. They're not real. They are not real, and you want to please people, you want to show people that you are there, but in the real sense, ukifuatiliwa kabisa, umeisha, yani ndani hauna furaha, hauna furaha, hauna maisha, yani uko tu, uko tu. Ukiona mtu akiwa hapa Amerika, tuseme kwa mfano mimi niko Amerika, ukiona mtu amekaa bila kwenda nyumbani, unaona one year, haikuwagi rahisi. Hakuna mtu hawezi taka kwenda nyumbani by the way, kai every year unaenda. Every year. Ukiona mtu hawezagi kwenda nyumbani every year, haikuwagi rahisi. Ni hivyo tu, maana maisha ni mingi hapa. I'm telling you. Lakini watu haongeagi, mnanyamaza tu. Unakufa inside. Na sasa, for us ladies kuna vile wanajikakamua they are very, somehow ladies we are a bit hardy. Lakini Morio kama ako hapa na ako peke yake, it can really be traumatizing. Kwanza kama alikuwa amejaribu relationship ikakuja ikaharibikana, ako tu sasa anajaribu mambo hasogi. Na hapa waleshi wengi wakifika, tuseme hizi nchi tuko, wao wanawezaga kujiinua in one way or another, in a way. Fire. Watu hawataki kuongea, unakuta tu nasikia hapo Morio amekufa, hapo mwingine amekufa, huyo amekufa, huyo. Sasa ni nini? Tunanyamaza tu. Na wewe unataka tu ati ulipanda ndege ukaenda. Kama unaona kabisa hakuna mtu wenu haendagi nyumbani every year. Haikuwagi rahisi. Kama ingekuwa rahisi, kila mtu angekuwa akienda nyumbani every year. Eni? Yeah. Lakini watu, hata watu wa nyumbani, nani anakupigia simu akuulize uko aje, how are you doing? Hakuna. They expect, actually simu nyingi za nyumbani ni mtu anataka tu kukupatia mashida yake, ni mtu tu anataka umsaidie. Saa hizo umesukumwa, unasikia kichwa kama kitaruka hivi, unajaribu kufikiria hapo hujalipa hii, uko karibu hujalipa nyumba, kidogo tu hivi ukicheza, kama hauna job iko job, utajikuta uko homeless.
Yes, so majority, si hata ni si, si, si hata watu wengine wenye wanakuja kama huna familia, you end up sharing rooms, mnakomboa nyumba moja mnashare. Nani anaweza taka kukaa maisha kama hayo kama majuu ingekuwaga na everything vile tunafikiriaga? Muna share room na roommate. Hello, ati ili ujaribu kusave kenye unapata ili at least nyumbani utume kitu. Eh? Eh? Yeah. Anyway, good night. Good night, guys. Good night and good morning. Tupatane siku ingine. Mimi sitaiogopa kuambia ukweli. Na najua wengine, nasikiaga wengine wakisema hapa, kwa nini unasema mambo ya Amerika na uko pale? Hapana, the reality is even here people wanapoteza maisha yao kwa sababu ya depression na stress. Na hawatakagi kuongea hivyo, nawaambia. Maisha inakuwaga inasoga mtu hivi. Kwanza ni vizuri ukiona mtu kama mimi nikijitokeza hapa, hiyo ni njia moja ya kumanage therapy yangu, hii ni therapy. Sasa wengine labda hawezi kujaga tu unakaa hapo. Na ukitaka kujiongea kuja ujiongee ikutoke. Kwani iko nini? Let us live a real life. Wacheni kufake. We unajua unaagamia, we unajua tu uko na ma stress, pressure kila wakati. Kuja hapa. Kuja hapa tunaongea. Mimi niliacha kustuka hata na watu wetu. Nawapenda kabisa, nafanyaga kenye naweza. Niliacha kustuka. Maana kuna time nilikuwa nimebeba familia hivi. Nasikia kama nitaguruka. Nitaguruka. Saa hizo umekuta maisha hata imekwenda hivi. Na maisha inaweza kwenda kombo anytime. Uko kazi kesho unaweza kuta hiyo kazi kwanza hakuna. Na maisha hapa huwa different kwa kila mtu kulingana na vile umeingia katika hizi nchi. Kama umeingia nchi hii, kama umeingia nchi hii na tuseme green card, na mwingine alikuja kama student akaanzia hii life hivi, mwingine alikuja kama visitor, mwingine ile pathway ilikuleta hapa, hamwezi fanana, hamwezi. Watu hawafanani hapa, watu hawalinganishwi. Sisi wote tuko hapa lakini ni kama tu anywhere else. Watu ni tofauti kwa njia ya makazi na nini na nini na mapesa na mahela na madora. Bye bye guys. Nimemaliza. Thank you so much. Thank you for all my gifters. So I really love that. We, huh? Hebu niende nilale. Tupatane siku ingine. Sawa sawa? Bye bye. Bye bye Jano Janet. I see you. Yes. Na mimi nataka kujua watu wa US aki. Mimi kuna jana sijui ni jana niliandika ama ni juzi nilikuwa naandika watu wa US na nataka kuwajua kwenye mko. Yes, tuform network hata hapa kwani iko.